Hello and welcome to Swahili Everyday. Today we are going to study, or rather we are going to see how to introduce second person's profession. In English you might say like you are maybe a doctor. But in Swahili you say wewe ni daktari. Let's look for more examples. You are a doctor. That was an example before. In Swahili say wewe ni daktari. Wewe ni daktari. The next one. You are an engineer. You are an engineer. In Swahili you say wewe ni mhandisi. Wewe ni mhandisi. Wewe ni mhandisi. Next one. You are a lawyer. You are a lawyer. In Swahili say wewe ni mwanasheria. Wewe ni mwanasheria. Wewe ni mwanasheria. The next one. You are a teacher. You are a teacher. In Swahili you say wewe ni mwalimu. Wewe ni mwalimu. Wewe ni mwalimu. You are a nurse. You are a nurse. In Swahili say wewe ni muuguzi. Wewe ni muuguzi. Wewe ni muuguzi. Next one. You are a journalist. You are a journalist. Swahili say wewe ni mwandishi wa habari. Wewe ni mwandishi wa habari. Wewe ni mwandishi wa habari. Next one. You are an accountant. You are an accountant. Swahili say wewe ni mhasibu. Wewe ni mhasibu. Wewe ni mhasibu. Next one. You are a chef. You are a chef. In Swahili say wewe ni mpishi. Wewe ni mpishi. Next one. You are a musician. You are a musician. In Swahili you say wewe ni mwanamuziki. Wewe ni mwanamuziki. Wewe ni mwanamuziki. Next one. You are an artist. You are an artist. In Swahili you say wewe ni msanii. Wewe ni msanii. Wewe ni msanii. Next one. You are a pilot. You are a pilot. Swahili say wewe ni rubani. Wewe ni rubani. Wewe ni rubani. Next one. You are a police officer. You are a police officer. In Swahili say wewe ni afisa wa polisi. Wewe ni afisa wa polisi. Wewe ni afisa wa polisi. Next one. You are a business owner. You are a business owner. In Swahili say wewe ni mmiliki wa biashara. Wewe ni mmiliki wa biashara. Wewe ni mmiliki wa biashara. Next one. You are a farmer. You are a farmer. In Swahili say wewe ni mkulima. Wewe ni mkulima. Wewe ni mkulima. Next one. You are a scientist. You are a scientist. In Swahili you say wewe ni mwanasayansi. Wewe ni mwanasayansi. Wewe ni mwanasayansi. Next one. You are a software developer. You are a software developer. In Swahili you say wewe ni mwandishi wa programu. Wewe ni mwandishi wa programu. Or you can also say wewe ni msanidi programu. Wewe ni msanidi programu. Wewe ni msanidi programu.
Next one. You are a photographer. You are a photographer. You are a photographer. In Swahili you say, wewe ni mpiga picha. Wewe ni mpiga picha. Wewe ni mpiga picha. Next one. You are a pharmacist. You are a pharmacist. In Swahili you say, wewe ni mfamasia. Wewe ni mfamasia. Wewe ni mfamasia. Next one. You are a social worker. You are a social worker. In Swahili you say, wewe ni mfanyikazi wa kijamii. Wewe ni mfanyikazi wa kijamii. Wewe ni mfanyakazi wa kijamii. Last one. You are a firefighter. You are a firefighter. You are a firefighter. In Swahili you say, wewe ni mzima moto. Wewe ni mzima moto. Wewe ni mzima moto. Wewe ni mzima moto. That brings us to the end of introducing second person's career in Swahili. I'm hoping to see you in the next video. Until next time, bye bye.